Ndiyo dokta. Mna muda gani kwenye mahusiano yenu? Kamwambia tuna muda kidogo. Mna mtoto? Kamwambia ndiyo dokta. Hebu sogea huku. Dokta alinivuta pembeni kuendelea kuniuliza baadhi ya maswali. Hebu niambie, ilikuwaje mpaka mtu kufikia hali hii na wewe ukiwa unaangalia? Nikamwambia dokta, kuna story ndefu kidogo, kulikuwa mawasiliano hayakuwa mazuri. Akaniambia ya sawa. Basi nimekuita hapa ili kupata vipimo. Kuna vipimo tunataka tukupima wewe pamoja na Agnes. Kamwambia dokta hakuna tatizo. Ikumbukwe kuwa jana usiku tayari nilishaenda kupima mimi afya yangu na nikaambiwa niko salama. Kwa hiyo pale sikuwa na wasiwasi sana, ila bado nilikuwa siamini kwa kile ambacho kilitokea jana. Haya, akaitwa Agnes. Kaenda akajikongoja kidogo, nikamshika mkono mpaka kwenye chumba cha dokta. Tukakaa. Agnes pamoja na wewe Goodluck, nawaita hapa, tunataka kuwapima afya zenu, na kikubwa hapa tutawapima magonjwa yote, lakini muhimu kabisa ni virusi vya ukimwi. Tukaitikia. Mpo tayari kupokea majibu? Kamwambia ndio. Majibu yangu mimi tutayaangalia hapa hapa mezani, hamna haja ya kuficha dokta. Na Agnes naye akasema hivyo hivyo. Basi bwana, tukaenda kwenye vipimo. Haya, wakati tunasubiria vipimo, basi dokta aliendelea kutuongelesha baadhi ya mambo kwamba anatakiwa mtu akifika kwenye hali kama hiyo, basi kabla hajafika huko tu tumeshachukua uamuzi wa mapema ili asije akafikia kwenye hali mbaya ambayo alikuja nayo Agnes. Nikamwambia sawa dokta. Baada ya dakika kadhaa majibu yalikuwa tayari. Agnes alipewa jina la namba 1 na mimi nikapewa namba 2. Kwa maana ya kwamba namba 1 itasomeka Agnes, namba 2 nitasomeka mimi. Haya, majibu tayari yameshakutoka na mpo tayari kuyapokea? Tukamwambia ndio. Dokta akarudi kwangu. Endapo utajikuta umeathirika, uamuzi gani utauchukua? Kamwambia dokta, endapo nitajikuta nimeathirika, basi muhimu sana mimi nitaendelea kuangalia familia yangu na kuendelea kutafuta riziki na kuzingatia yale nitakayoshauriwa na daktari kuendelea kuilinda afya yangu. Haya, akaulizwa Agnes, endapo utajikuta umeathirika, uamuzi gani utauchukua? Alianza kulia. Dokta akamwambia, unalia nini? Hakuwa na majibu. Basi dokta akasema, naomba niwape majibu yenu. Namba 1 inaonyesha umeathirika na virusi vya ukimwi. Namba 2 unaonyesha wewe ni mzima, lakini baada ya mwezi mmoja utarudi tena kuja kucheki afya yako. Kwa hivyo mimi nawaomba muendelee kuishi kwa kupendana, na endapo mtakuwa mnahitaji mtoto, mtakuja hapa ili tuwape utaratibu wa kufata ili mpate mtoto. Kwa hivyo naomba msisikilize mtu, muhimu ni kufata ule utaratibu ambao tutawapa. Lakini Bwana Goodluck, Nakuomba ukamlete mtoto na yeye aje apimwe. Nikamwambia sawa dokta, hilo halina tatizo. Agnes alianza kulia mfululizo. Nilianza kumbembeleza. Wakati huo ndugu zangu pia walikuwa wachache pale hospitali, lakini vile vile pia tulitoa taarifa kwa ndugu zake. Na muda sio mrefu ndugu zake pia walifika, ambapo ni mke wa baba mkubwa wake alifika pale hospitali na akaelezewa hali halisi na wale madokta jinsi mwanao alivyokuwa. Kumbe ukweli ni kwamba yeye alikuwa akitumia zile dawa, lakini baada ya kuhamia kwangu akaachana nazo. Na wao wazazi wake au wazazi walezi waliokuwa wanamlea walikuwa wanajua, kwa sababu wazazi wake pia walifariki na gonjwa hilo hilo. Kwa hiyo lengo na madhumuni walitamani na mimi niwe mwathirika ili tuendelee kuishi. Basi bwana, baada ya kupewa majibu hayo, mama mkubwa au niseme mama mlezi akaanza kusema, imekuwaje wewe una? Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Mama yule nilishindwa kumjibu na hasira zilinijaa. Nilijikuta naondoka pale hospitali machozi yakiwa yananilengalenga. Baada ya kutoka pale hospitali, moja kwa moja nilienda mpaka nyumbani, ambapo hapo nilimfuata mtoto ili na yeye aje apate vipimo. Nilifika naye hospitali na kukabidhiwa dokta mwingine wa watoto ili aende akampime mtoto. Alienda akampima mtoto na akamkuta mtoto ni mzima kabisa. Kwa hivyo nilipewa utaratibu wa kufata, na kama ni maziwa hayo nilipewa mwongozo mzuri wa namna mtoto atakavyoendelea kuishi. Basi siku zilienda pale hospitali, mwisho wa siku alipata nafuu na aliruhusiwa kwenda nyumbani. Basi ndugu zangu akiwepo mama yangu alimchukua na kwenda naye nyumbani. Alipomfikisha nyumbani akakaa siku ya kwanza, siku ya pili, ndugu zake kutoka huko Tanga wakapiga simu wanamtaka mtoto wao. Basi ulikuwa hakuna uchaguzi. Mtoto akabaki, yeye ikabidi asafiri kwenda Tanga nyumbani kwao. Wanasema wanajua kinachomsumbuaga, kwa hivyo wanakwenda kumfanyia utaratibu wa matibabu. Sisi tulikuwa hatuna uchaguzi. Ilikuwa ni kumfanyia utaratibu wa safari ili aweze kwenda Tanga. Oh, kumbe ndo unaenda kuwa mwisho wa Agnes. Kweli usilolijua ni kama usiku wa giza. Baada ya kufika Tanga, alikaa muda mrefu na alipiga simu kwamba gonjwa lililokuwa linamsumbua tayari ameshapona. Nikamwambia sawa, hakuna tatizo. Lakini haikupita muda tulipigiwa tena simu nyingine, ambayo simu hii ilikuwa ni ya majonzi, kwamba Agnes amefariki dunia. Mimi binafsi iliniumiza sana. Nilifikiria na kuwazua na kuwaza ni kitu gani ambacho Mungu ameniepusha nacho. Kwa nini mimi haikuwa hivyo? Na ni kwa nini? Kwa nini ameamua kumwacha mtoto bila mama? Lakini nikasema Mungu ana makusudi yake. Hauwezi kujua amekiandaa nini. Ni kumwombea kwa Mungu alale mahali pema peponi. Lakini funzo liko hapa. Vijana wengi siku hizi tunakurupuka sana. Asilimia kubwa ya sisi vijana, nitumie neno hili kukurupuka, kwa sababu kila msichana unayemuona basi unamuona ni pisi, unamuona anafaa. Wala tutamani kutumia mipira kwa kuhofia kuondoa ladha ya mapenzi. Lakini niseme kitu kimoja, tamaa zetu sisi mara nyingi zimekuwa zikituingiza sehemu mbaya na pasina mlango wa kutokea. Naitwa Goodluck Robert Matibula. Huu ni mkasa ambao ulinipata na kamwe siwezi kusahau kwenye maisha yangu. Mpaka leo mimi ni mzima na mtoto ni mzima, lakini ndo hivyo, hana mama. Asanteni na tukutane kwenye mikasa mingine ambapo tutaona mengi.